Hello guys, mko aje?
Tuko poa.
I hope mko fiti.
Hata sisi tuko poa.
Asiwe nasalimia.
Unasalimia nani?
Guys, guys.
What are these guys? Okay guys, saseni. Sasa unaona wajibu.
So amejibu kwenye wako.
Umejibu? Okay, sawa.
Si tuko poa. I hope pia nyinyi mko poa na tumepotea potea shughuli za kimaisha.
Shughuli za kimaisha hapa na hapa kule, hapa kule, hapa kule.
Lakini tumerudi tuko hapa hivi na kijana.
Kijana mpoa?
Yeah.
Yes. The CEO mwenyewe.
And yeah. Na mimi
Wewe unaitwa jina yako. Yes guys, so we are back. Pole tulikuwa tumepotea kidogo but sasa saizi vile shughuli za kimaisha, but sasa tumerudi.
shughuli za kimaisha. We were back, back, back like we never left.
Yes, so leo kuna kitu nataka tuwapikie hapa. Na by the way, kwa wale wenye hamja subscribe, kuna kale ka button hapo kando. Umeona hapo chini hapo on your yes.
Ding. Depending na vile umekaa hivi on your nini left.
Yes. Yes, hapo hivyo kuna kale ka subscription button.
Nakwanga hivi.
Just kabonyeze, alafu kuna ka kitu kama ka kengele pale juu. Unajua bell.
Tingling.
Kale ka tingling kako hapo hivyo pia kafinye, ndio next time tuki upload a new video itakuwa update uende huko. Yes, so today tunawapikia chakula ingine hapa na githeri.
Githeri.
By the way tunawapikia muthokoi, mnaita muthokoi?
Githeri. Muthokoi
Muthokoi nini by the way?
ni ya Wakamba, I guess. But siko
Kambas in the house.
sure ni nini.
Kwani nyinyi githeri si muthokoi?
I don't know. Maybe sawa Wakamba.
Shoro, shoro, shoro.
Shoro ni nini?
Shoro.
Shoro ni FM.
Shoro ni uji. Kwani unaona Mkikuyu wa watu wewe?
Sasa unasema shoro.
Kwani inaitwa aje?
Shoro. Shoro.
Ati siwaambie guys.
Sasa ati anasema shoro, surely. What is shoro?
Uji.
Wakikuyu ushaisikia kitu we.
Uji.
Piga hedi.
Watu si muona vile anakuanga violent. Ni hivyo ndio vile anakuanga tu. Yeah. So tunawapikia hapa.
Wale wanalianga.
Kwani so guys, we are going to cook for you something here. Na mazee babe, leo nataka tuwapikie. Umesema unapikia githeri?
Shoro.
Sure. Mazee niwapikia. Nataka tuwapikie there's something here nimetoka sokoni kubuy. Nataka tupikie
Guys.
our viewers, our followers, our subscribers.
Na si tukule.
Na sisi ndo tunakula. Mkitaka kukula you can just tembelea us penye tuko. By the way, we are not in Kenya. Yes, so babe, kuna nini hapa? Nataka uwapikie.
What are those?
Yes. So kuna kitu hapa hivi.
Mandazi.
Hii si mandazi.
Kubali.
Eh? Hii si mandazi. Eh? So kuna kitu hapa. Nataka hebu nusa.
Yeah. Guys.
Yes. So guys,
Sema what? Mbona?
hebu waonyesha vizuri. Yes.
Na focus.
Eh?
I focus.
Iko sawa, iko sawa guys, wameona. So guys, we are going to cook for you.
Peace. Peace.
Tuweke wapi? Tuweke kitu ya kuweka. So guys, today
I'll be doing peace.
we will be doing some cooking here.
Of peace.
Na tutakuwa tunawapikia hawa watu wa Kisumu, watu wa Kisumu. Wale wenye huko ndio huyu.
Mimi umenawa mkono.
Eh? Na mkono wangu ni safi. Germs are not aware bwana. Germs are not aware. So guys, we are going to cook for you fish.
Simbo fish.
Yeah, just
But then guys, kitambo I didn't like fish.
yes.
At least my Luhya guy.
Yes. Unajua acha nisiseme.
Hawajui.
Ningechoma hapa. So guys, sit back, Relax and enjoy. Ama semangaje? In front of you we are cooking fish.
Fanya hivi. Fanya hivi.
But then ile tu simple fish. So my babe ndio atakuwa mpishi leo. Nataka nione kama anajua kupika fish ama ajui. Yeye anajua, nasikiaga wanapikanga tu shoro, shoro, shoro.
Shoro. Napikanga shoro.
So I want to see. Na pia nyinyi guys pale kwa comment section, mtatuambia, mcomment ako sawa hapana.
How to pick shoro.
Tuko kwa fish kwanza babe, wacha kiherehere, tulia tulia, upangwe ama upangwingwi, upangwingwi.
Uh-huh.
Haya, ametulia, ndio ametulia.
Nimetulia.
So guys, pale kwa comment section just comment pale, mtuambie kama she is good at cooking fish ama fish huwa inapikwa aje, but sisi tunaenda kuwapikia vile tunajua, tuonyeshe procedure from step 1, step 2, step 3.
Tunajua
Na ni babe wangu hapa hivi, mtu wa githeri ndo anaenda kuwapikia na mawaru ndo anaenda kuwapikia.
mashoro.
So guys, msitoke, mtatuambia hapo feedback, mpe feedback hapo hivyo kwa comment section.
Relax.
Yes, let's begin.
So in my sufuria, I'm going to sheka mafuta.
Waonyeshe sasa, unaona asha, si waonyeshe
Mafuta. Ndio hiyo. Mafuta na kitunguu.
guys.
Ngoja nimeweka mafuta na kitunguu. Zipike pike kidogo zikuwe brownish. And also niko na maitunyanya hapa. Like mi sipendi manyanya mingi on the kiria, on the fish. On at ni on ama in whatever.
So wamesema
Alafu hapa kwa side nimeweka nini? Ginger. Ginger huwa inaua harufu kidogo. At least na inakupea kaladha kingine kazuri.
so waonyeshe
Si nilikuwa nimeonyesha babe. Hivi tunyanya tudogo na kajinja kadogo. Ndio hiyo hiyo uwe hiyo harufu. Then kuna magitongoro na mafuta.
ni hiyo samaki gani? Mlete samaki.
Fish. Ngoja kidogo niwashe moto. Amini. Alafu ndio hii fish. Ni tu fish tu nne. Alafu mimi napenda tilapia. Kuna zingine tushainunua ziko na bones hadi hii ni ngozi. Kwa ngozi kitoto hivi ngozi bones. But tilapia ni mzuri. Like kwa nyama nyama hakuna bones. Kama namna gani? Ujibu. Yes, now we get started. We get started. Ndio hiyo sasa. Vitunguu zangu.
Umeweka vitunguu kidogo babe.
Niongeze.
Ah, but sio ndo mpishi. Pale kwa comment section mtuambie kama hizi vitunguu zitaweza kupika. Hebu tuone hizo fish.
Acha niongeze. Acha niongeze.
Hebu tuone hizo fish.
Sawa.
Alafu tunataka pale kwa comment section.
Sibu ningeongeza before hizi zingine ziive.
Sasa si wewe ndo mpishi. Kwani tena umeanza ku Haya guys, umeona ndio fish ni nne. Haya.
Kitunguu ni nusu.
Ndio kitunguu yake hapo. Ndio kitunguu yake ameweka hapo. Yes.
Yes guys. Kitu kingine inaendelea kuiva na mimi nataka kukatakatia ingine. Naona mimi kitambo babe. Napanga naogopa kukatakatia hizo mafuta zenye zinarukaruka.
Asiwe ni mwoga. Kwani unaogopa hiyo ni kitu ya kuogopa?
Nimesema kitambo sio saa hii. Nimesema kitambo. Kuna difference ya kitambo na saa hii. Ndio guys. Ndio sasa my kitunguu are getting ready. Nilikuwa nimeweka zishaanza kuiva. But at least zitaleta katesti kazuri.
Sipendangi iungue. Ishure.
Hadi fanya nini?
Ishure, kuungua ni kushura. Na uji ni shoro, si shoro.
So guys, hapo hivyo amesema first step ni kukaanga vitunguu. Unakaanga vitunguu mpaka ichange color, iturn brownish,
Turn brownish, isishure,
isishure.
isiungue, isishuru. Then I go in, nasikianga watu wakisema hivyo, I go in with my tomato.
Nyanya ngapi umekata?
Moja tu ni ya kuongeza taste, alafu kutengeneza soup ndio at least dhufu isikue maji maji sana.
Ati ingredients ni?
Kitunguu, ginger, nyanya, hizo tu na chumvi
Na mafuta?
na mafuta. Sasa mafuta babe ni obvious. Eh, hizo tu. Alafu sasa unapika, unangoja ichemke. Hivi kuna nini fulani ukiweka maziwa inakuanga tu lakini sasa ni nisahau kununua maziwa. So guys, my nyanya zimeiva vizuri. Like ile zimekuwa zimebondeka, zimekuwa aje? Naweza sema aje?
Kubondeka.
Zimebondeka kabisa. So I go in with my easy
Hiyo nini?
ginger.
Tuonyeshe. Ati ginger.
Si ndio hii? Eh.
Kwa nini iko hivyo?
Si nime nini na ile kitu ya carrot.
Unajionyesha ukifanya. Wewe ni mkora. Unajuaje hiyo ni ginger?
Guy, oh, kuna kadogo dini kamebaki hapo, acha nionyeshe kitu nilifanya. So kuna hii kitu na ndo hii kajinja kadogo na grate na hii side ile ndogo kabisa, ndio zisikue kubwa kubwa, zikuwe tudogo. Hivyo. Sasa ginger inasaidia kuleta ladha poa,
Tena sio kutoa hiyo harufu.
si pia inaleta ladha na kutoa harufu. Ukiweka ginger inakuwa tu na ka taste fulani kazuri. Alafu sasa unaweka chumvi, a little chumvi hivyo, unakoroga vizuri, alafu unaweka sasa. Hapa ndo after umekoroga hivyo, hapo ndo inakwanga option ya either unaweka maziwa ama unaweka maji. So mimi nitaweka maji. Maji
Maji kapu ngapi?
hadi sijui, like sipimangi, sina specific amount. Hivyo niongeze kadhufu hivyo, alafu sasa unangoja ichemke. Ikichemka ndio unaweka fish. Unasikia kama chumvi imekuwa sawa ma.
Sasa utamalizia kwa jikoni kuonjaonja kila saa.
Sasa dot moja hivi hadi sijakula anything, nimeweka tu hivi maji na ushaanza kulalamika.
By the guys, By the guys, wacha niwaambie kitu eh.
Babe.
Sisemi.
Ungesema.
So umeona hiyo maji yenye umenikata?
Sasa niongeza maji ndo
Maji ama moto?
moto ndo ichemke vizuri. Nifunike ichemke. Ichemke ikichemka. Just a few minutes, juu ni maji kidogo. A few minutes tuweke fish, tuipe dakika kidogo ichemke. And we're good to go. We're good to go. Tupike kaugali.
Pike kaugali, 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 kaugali. So guys, Kufikia hapo, mnaweza mpea marks ngapi? Umeona ingredients zake amesema ni ginger, chumvi, vitunguru,
Mafuta,
mafuta, moto, sufuria,
mwiko.
Mwiko.
Hizo zote babe si ingredients.
Ni?
Ingredients ni zenye tu napika ama.
Oh, ginger. Aya, so guys, kufikia hapo hivyo, so amesema after umefanya hiyo process yote, unaongeza, after umeongeza maji, you wait for some minutes mpaka hiyo maji ama kama ni tumaziwa, ichemke, kisha Okay, kamaziwa tumaziwa any.
Kitu maziwa kama maziwa.
Ikishachemuka then tuongojee the next step tuone itakuwa gani. So guys,
Keep tuned to Tukule. So guys, tumerudi after a few minutes. Maybe umecount ni ngapi?
Few.
A few minutes. Our shoro is ready.
Maybe it's shoro, acha mchezo.
Samaki zetu zimechemka vizuri. Na vile zimechemka hivyo hadi zinakaa ngozi kama ya shosho. Like zimeiva sasa hivyo ziko sawa. So ni tutoe tupike ugali and we serve and eat. Ama namna gani kijana ya shoro? So guys, my food is ready, my fish is here. Na ugali iko hapo nimefunikia. It's time to eat.
To serve or to eat?
Sasa to serve and eat. So ndo hizo fish zangu zimeiva vizuri. Kama vile zinakaa. Kadufu ni kadogo. Sio vile ilikuwa inakaa sana. Hivi mimi hupenda kuserve kama ni fish. Sijui kama babe ushai notice. Napendanga kuserve kwa hizi sahani. Hizi sahani huwa hazibakishi harufu, ukiosha zinaisha. Hazibakishangi harufu ya fish. So ni hivyo. Ni katikate ugali. We do what? Tukule na kampo kangu hapa. Sasa acha nifunue ugali. Ndio ugali yetu hapo. Na vile ni ugali kubwa na tuko watu wawili. Na itaisha, imagine. We don't joke with ugali. So and that's it guys. Hivyo ndo mi hupika fish na ugali for two people. Fish and ugali is ready. Fish and ugali is ready for how many? For me and my man. For me and who?